So mwanzoni nimeamka nilikuwa nervous, lakini nilivyoanza kufanya kazi energy ya kazi ilikuwa nzuri na flow yangu ilikuwa vizuri.
Katika ulimwengu wa biashara, hatari inanitishia. Kivuli cha kufilisika kinanitia hofu kubwa mno. Miezi michache iliyopita, tumefanya uamuzi wa kufanya mageuzi makubwa katika mifumo yetu ya mauzo. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha hata wajasiriamali watarajiwa wanaokosa uwezo wa kifedha kushiriki katika ndoto zao za biashara. Tulitamani kuwapa nafasi ya kung'ara kwa gharama ndogo au hata bure kabisa, lakini badala ya kupokea umati wa wanaotamani kufaidika, tumekumbwa na ukame wa wateja. Ni wachache tu walioweza kuona thamani ya fursa hii na kujitokeza. Sasa sina budi isipokuwa kuingia kiwandani na kuunda silaha mpya, mashine ya kunasa wateja, mashine itakayotuzalishia milioni 10 au zaidi kila mwezi. Ni jaribio la mwisho la kuokoa maisha ya biashara yangu. Swali linalonisumbua kila kona ya fikra yangu ni je, nitafanikiwa? Je, hii itakuwa safari ya kufufua au jeneza la kuzikwa? Endelea kuangalia.
Hello na karibu katika episode 3 ya Mashine ya Kunasa Wateja. So leo nimeamka sina mood kabisa ya kufanya kazi. I have no motivation kabisa ya kufanya kazi, na actually most of the days this happens kuwa unaamka huna mood ya kufanya kazi, lakini you force yourself to do it. Ikisha ukishaanza kufanya, then ile motivation inaanza kuja. So that is actually how I feel today. Najisikia kuwa distracted kufanya mambo mengine, lakini there's work to be done. Tunataka kuokoa biashara yetu and sina budi isipokuwa kufanya ninachotakiwa kufanya. So jana kitu ambacho nimefanikisha kufanya, nimeweza kuandika script na kushare story yangu na nimeiattach katika sales page. So kazi ya leo ya siku nzima itakuwa ni kuifanyia kazi ile sales page. Nitafurahi sana kama nitaweza kumaliza, but I don't know. Hivi vitu huwa vinakuja na surprise. Unaweza ukaona kuwa kazi ni nyepesi na utamaliza na ukakuta ile kazi inachukua siku 3, au sometimes unaona kazi ni ngumu na ukamaliza siku ile ile. So anything can happen. So siku nzima nimeblock kwa ajili ya kufanya kazi hii pekee na sina kitu chingine chochote cha kufanya isipokuwa kazi hii. So bila kupoteza muda, wacha tuanze. Kama kuna chochote ambacho cha kukuupdate hapo mbeleni, nitakujulisha ndani ya masaa machache zijazo. Take care. Alright, zaidi ya masaa 4 yamepita tangu niongee na wewe na kichwa kishakuwa kizito. So there's a lot of things ambazo nimefanya vitu vingi, lakini progress sio kubwa kivile. So let me show you. So hiyo ndio design ambayo mpya. Hiyo video unayoiona hapo, don't be distracted. Hiyo video tutaweka video nyingine, lakini kama unavyoona hapa kuna ni kama warning ya kuambia kwa offer itaisha ndani ya siku kadhaa, 2 days, siku 2 na masaa 23 dakika 59 na sekunde 59. So itakuwa hivyo. Kama unavyoona kichwa cha habari hapa, Mzanzibari afichua siri ya mfumo wake kuthibitisha kuwa mtu yeyote anaweza kuingiza shilingi milioni 1 mtandaoni. Okay, naweza nikabadilisha hapa kidogo, but this is the rough draft ambayo ninayo kwa sasa hivi. Then kuna kitufe hapa cha kujiunga, ndiyo nataka kujisajili sasa. Kisha wahi bei ya punguzo, kisha hapa inaonyesha kuwa hawahitaji mtaji wala ujuzi. So this is the design na barua yangu iko hapa. Nimejaribu kuweka font ambayo inaonekana kama nimeandika kwa mkono. So sito scroll zaidi hapa. So hapa of course nina blur hapa. I just want you to see the design kwa sasa. So this is the design. Okay, hapa chini ndo ninaanza kupromote. Kama hapo unavyoona lengo langu ni jepesi, kutoa katika hali ulionayo kwa kukusaidia kuzindua biashara yako mtandaoni siku chache zijazo, hata kama hauna mtaji. So that is it. So nimeishia hapa. Still there's a lot of work to do. So kama nilivyosema, sometimes unahisi kazi ni kidogo, lakini when it comes to design it takes a lot of time. Unaweza ukahangaika kisehemu hichi ukahangaika nayo nusu saa nzima. It's not as simple kama watu wanavyofikiria. So as long as there's progress, I'm happy, and hopefully sitegemei kuwa nitawahi kumaliza leo his landing page, lakini there's a high possibility siku ya kesho ninaweza kumaliza. So wacha tuendelee na kazi. Yeah, tutaonana baadaye kidogo.
Alright, karibu tena. So siku imeisha na kichwa kimechoka kusema la ukweli, na so just to give you a quick summary ya kitu kilichojiri leo, na nitakuonyesha sasa hivi kitu gani nimefanya. So mwanzoni nimeamka, nilikuwa nervous, lakini nilivyoanza kufanya kazi energy ya kazi ilikuwa nzuri na flow yangu ilikuwa vizuri, lakini baada ya saa 7 mchana productivity yangu imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na nahisi hiyo inatokana na kutolala vizuri. Siku ya jana nimechelewa kulala, so energy yangu imeshuka kusema la ukweli. But all in all, this is what we have done so far. So let me show you. So kama unavyoona sales page yetu hii hapo kidogo imeanza kupata uhai. So hapa juu nimeweka timer ambayo inaonyesha offer, kichwa cha habari hapo, video, kitufe, na hapa maneno ya kumsukuma yule mteja kubofya hapa na kuchukua hatua. Na hii hapa ndo barua yangu. So nitaiblur hapa kidogo. So unaona hiyo barua hapa, kuna shuhuda katikati. Tutaongeza hapa, nitaongeza nyingine kama nne nyingine, shuhuda za nguvu ambazo zitajenga trust. Kisha kama hapa unaona siri ya kutoka kwa kijana anayehangaika mtaani hadi kwa mjasiriamali mashuhuri mtandaoni. Still story yangu inaendelea. Hapa kutakuwa na picha, bado sijaweka, nitakuja kuiweka. Then nimezungumzia mambo matatu ya msingi unayohitaji kupata mafanikio ya kufa mtu. Then hapa chini sasa ndo tunakuja tunazungumzia lengo langu, kukutoa katika hali ulionayo kwa kukusaidia kuzindua biashara yako mtandaoni na kuingiza milioni 1 haraka sana. Na hapa nimeweka picha ya kozi yetu kama unavyoona hapa. Then kutakuwa na summary ya program ya Online Profits University. Japokuwa huku of course tunayo hapa, nimeamua kuichambua wiki moja moja kuingia deep zaidi. Kwa hivyo hii kazi bado haijesha, bado ndo kwanza niko wiki ya kwanza. That means kila wiki itabidi nivunje vunje nielezee humu. Nafikiria itakuwa na impact kubwa zaidi katika kufanya mauzo kuliko kama nilivyoifanya hivi. So that is ndo siku yangu ya leo. Am I happy? Alhamdulillah, namshukuru Mungu, progress ipo, lakini natamani ningeweza kufanya kazi zaidi, japokuwa energy yangu ilikuwa imeshuka, lakini alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Okay, tutaonana kesho. Hakikisha una subscribe, una like. Tutaonana kesho. Take care, have a good day.